Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna wa ba'd. Zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, leo pia tunaendeleza mada. Mada inasema hatari ya watu wanaoanguka chooni na mabafuni, hii ikiwa ni namba 3. Mada hii ni mwendelezo wa mada ambayo mwisho tumezungumzia habari ya namna gani utamjuaje kwamba huyu mgonjwa ana dalili za huyu jini ambaye ni jini wa chooni. Na mwanzo kabisa tukazungumza namna gani, tukazungumza adabu za kuingia chooni ambazo shekhe alituainishia katika kitabu chake, na pia tukazungumza madhara ya watu kuanzia hospitali wanapokutwa na tatizo hili, kwamba chooni ni sehemu ambayo ni fupi sana, lakini mtu anaanguka tu unakuwa ni ugonjwa. Madhara yake yanakuwa makubwa. Unaona mtu ni ugonjwa ambao usiopona. Mtu akianguka bafuni unakuwa ni ugonjwa usiopona, ugonjwa ambao utaharibu saikolojia, watu watahangaika, watu watatafuta tiba huku na huku, lakini maradhi yanakaa muda mrefu sana, wengine mpaka wanapoteza maisha. Lakini kubwa zaidi ni huyu jini ambaye tumezungumza utaratibu wake, namna gani unaweza ukamkwepa, ukafata adabu ambazo tumezungumza kwenye namba 2. Ukizifuata adabu hizo sawasawa, utakuwa umejiepusha kabisa na jini huyu. Hata akiwa chooni hawezi kukudhuru, kwa sababu umefuata utaratibu wa kuingia chooni. Na ukitaka faida zaidi, tembelea namba 1, tembelea namba 2, utapata faida zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo pia nilipenda nizungumze hawa majini wako aina mbili. Wako majini wa chooni hawa wako aina mbili. Wako ambao yeye anaweza kuwa anakutokea kwa kuonekana. Kuna ambaye haonekani, ndio huyo kwamba ukiingia chooni unaweza ukamwagia maji, ukamtemea mate, ima ukamkojolea, ima ukamnyea, basi akakasirika akawa amekupiga, amekudondosha na kadhalika. Kuna huyo, lakini kuna ambaye sasa huyo ni ambaye asionekana. Kuna ambaye sasa anayeonekana kabisa, anamtokea mgonjwa, anatokea mtu anapoingia chooni tu na yeye anamtokea pia. Madhara yake ni makubwa sana sana sana. Huyu mwenye kuonekana huyu ana madhara makubwa sana sana, na akimwingia mtu hata mwanamke, utaona mwanamke ataishi maisha ya dhiki sana. Na alivyo na uwezo huyu shetani anaweza akamzuia asikwambie we mmewe, yani akaishi naye huyu jini bila kukwambia we mmewe. Tazungumza, kuna kisa kimoja nitakizungumza hapa. Kwa hiyo yeye anakuwa anamtokea mgonjwa kwa live kabisa. Na anapokuwa amemtokea mgonjwa atampiga ima, atapigwa. Baada ya kuwa amepigwa yule mgonjwa, anaweza pia akaanza kumfanyia matendo ya anafanya tendo la ndoa. Anakuwa atamchezea mithili ya mume anavyomchezea mume wake, basi atamchezea chezea, atamshika sehemu za siri mpaka atamwingilia huyo mama. Hasa wanawake wengi ndio waathirika wa mambo haya. Mtu mmoja, mama mmoja aliwahi kuishi na jini wa hivi, ameenda chooni, lakini jini alimpatia chooni, jini ambaye akawa anamtokea huyu jini ambaye anatoka live, akawa anamuona kabisa, anampiga, Wakati mwingine anamlazimisha kuamka akiwa amelala chumbani, anamwamsha, wanakwenda naye chooni. Akishafika chooni, yule jini anajitokeza katika umbile la binadamu, basi anamchezea sehemu zake za siri na anakuwa anamuingilia kindoa. Basi maisha hayo, yule mama ameishi maisha hayo kwa muda mrefu. Wakati mwingine amelala akiwa siku moja amelala, mumeo hajafika, alichelewa kufika mumewe. Alipofika hapo, alifika majira ya usiku, kafika nyumbani anabisha hodi, anasikia mkewe ndani kama anapigwa. Anapigwa na mtu na analia kama mapenzi, kama kupigwa hivi na hivi. Basi akabisha hodi kwa nguvu kabisa. Jini alivyosikia tu mume tayari kisha kuja anabisha hodi, akapotea. Alipopotea mwanamume anafungua nyumba, mwanamke anamfungulia, anaingia ndani, anakuta hakuna yeyote, hakuna mtu yeyote. Anamuuliza, wewe si nimekusikia unapigwa, kama unapigwa, kama unalia, kama unafanya mapenzi humu ndani, mbona sasa sioni mtu hapa? Yule mwanamke ndio ikabidi sasa aeleze hali halisi maisha yake yalivyo. Akamwambia, mume wangu, hili tatizo ninalo takriban miaka miwili mitatu, nateseka sana mimi. Tatizo gani? Anasema, mimi unapokuwa wewe haupo, mara nyingi mtu ananitokea. Anapokuwa ananitokea huyu mtu, basi mimi na ananiingilia kimwili, wakati mwingine ananipiga, wakati mwingine nikitaka kulala tu ananiamsha tena. Ndio wakati mwingine huwa naamka na kuacha umelala, mimi naenda chooni, mimi naenda bafuni, ananitoa, ananichukua, ananishawishi kuniamsha, ananiamsha, naamka. Nikishaamka ananipeleka, nakwenda bafuni au chooni. Nikishafika yeye anajidhihirisha mbele yangu, anaonekana, anakishaonekana basi ananipiga wakati mwingine, lakini asilimia kubwa ananifanyia tendo la ndoa. Hayo ndio maisha nimekuwa nikiishi nayo. Ni kweli mume akatafuta akatafuta akatafuta, mula hajaona mtu yeyote. Akasikitika sana, asema kumbe mke wangu kweli una matatizo, mbona hujasema? Asema kila nilipotaka kukwambia roho yangu inasita, kila ninapotaka kukwambia roho yangu inasita, naogopa lakini haya ndiyo maisha yangu yote, na mimi mume wangu sikuhitaji kindoa, yani sina hamu na wewe. Mara nyingi nawaza kuachika, mawazo yangu ni ya kuachika, kuiacha ndoa, lakini wakati mwingine roho yangu inaniuma. Kwa hiyo huyu ni jini ambaye anajitokeza katika umbile kabisa la kibinadamu. Akishajitokeza katika umbile la kibinadamu, basi anakuwa anafanya dhuluma hii, anafanya dhuluma hii, anafanyia dhuluma huyu mama. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka leo tuzungumza aina ya hawa majini. Kuna ambaye anaonekana na kuna ambaye asiyeonekana. Sasa lakini anayeonekana madhara yake ni makubwa sana sana. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kuingia chooni kwa kufuata utaratibu ambao tumefundisha katika namba 1, haya madhara huwezi kuyakwepa. Na wako wanandoa wengi tu ambao wanaishi maisha hayo. Kweli akitoka mume wao akiwa hayupo, basi anaingiliwa kimwili, mtu anamtokea live kabisa, anamuingilia kimwili, na akitaka kumwambia mumewe hawezi, kwa sababu shetani yuko kwenye fahamu zake. Kuna wanandoa wengi wanaishi maisha hayo, na mwanamke akiwa na dalili ya jini huyu, basi hawezi tena kumpenda mwanaume, hawezi kumfurahia mwanaume kindoa. Atakuwa akiwa hayupo mumewe, anamtamani, anafikiria sana, anakuwa na hamu naye sana, lakini mwanaume akifika tu nyumbani hawezi kumhitaji tena. Nyumba nyingi ziko hivyo, watu wameathirika na jini huyu. Au ni majini ambao wanaishi chooni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Na katika namba moja tumeeleza yote hayo. Wanaishi katika vyoo hao, wanaishi katika mabafu, na ndio starehe yao. Yani yeye makazi yake ni chooni, ni bafuni, ndio starehe yake. Ndio ukiingia vibaya yamekuingia. Ukiingia bila kufuata adabu tulizofundisha katika namba 2, ndio unakuwa unaathirika na jini huyu. Ataingia kwenye mwili wako, atakufanyia dhuluma ya sampuli hiyo. Atakuwa anakaa na wewe, mwanaume akiwa hayupo atakuingilia, atakushawishi mwende bafuni, kumbe ni yeye. Mkifika bafuni anakuingilia, atakushawishi mwende chooni, utakwenda chooni, atakuingilia. Kwa hiyo ni mdudu ambaye tutafundisha namna gani ya kumuondosha katika mwili. Ziko dua ambazo tutaanza kufundisha yule ambaye haonekani, dua gani za kumuondosha, na huyu ambaye anaonekana Tutafundisha namna gani ya kumuondosha na hakuna sehemu nyingine ya kumuondosha shetani wa kijini isipokuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ipo kwa ajili ya kutupa ponyo sisi waumini. Kwa ndugu zangu, tumeona leo tufundishe hivyo, lakini pia dalili zingine ambazo zina jana tulizungumza dalili za mgonjwa atajijuaje kama ana jini huyu. Ni dalili nizimalizie, kuna ambazo sikumalizia jana kulingana na muda wa kipindi, leo nizimalizie. Dalili nyingine, utaona mtu atapenda kwenda chooni mara kwa mara, na akishaingia chooni ima utaona anaimba, anapenda kuimba imba, wakati mwingine hata nyimbo za dini ataimba, ataimba manyimbo ya yoyote yale. Utakuwa mtu, ukiona mtu yoyote anapenda kwenda chooni anaimba, ameshasibiwa na jini huyu. Kuimba imba manyimbo unapokuwa chooni. Pia wakati mwingine ni kusoma, yani mtu anachukua gazeti au kijarida fulani, basi anakwenda chooni, akifika chooni anaanza kusoma hicho kigazeti au kijarida. Huyu ni mtu ambaye ameshasibiwa tayari na jini huyu. Kwa hiyo ni takiwa, ziko nyingi, kuna ile kuna kuimba imba chooni, ima kuandika andika vitu chooni, dalili ya mtu aliyesibiwa na jini huyu. Kuimba, kucheka cheka, kuna mtu mwingine anaingia chooni anaenda kucheka cheka, kuongea ongea, dalili ya mtu ambaye amesibiwa na jini huyu. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa haya kwamba ni matatizo. Kuna watu wengi wanaishi na viumbe, wanaona ndio maisha yao kwamba hivi ndio sawa, ndivyo walivyo, lakini kumbe ni athari kubwa kabisa. Ndio tunaona watu wengi hawawezi kuolewa, wameshasibiwa na majini hawa. Anakataa wachumba, anakataa kuolewa bila sababu, ameshasibiwa na majini hawa. Anakuja mchumba leo utamwona ni mzuri, kesho akiondoka, akirudi tena unamwona mbaya. Ameondoka, amekuja siku ya kwanza, ya pili mmekubaliana, mpaka wazazi wamepata habari, lakini akishaenda akirudi tena, wewe umeshabadilisha mawazo wewe mwenye kuolewa. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanasababishwa nao majini ambao ima wanaishi chooni, ima wengine hawaishi chooni. Kwa hiyo ni viumbe ambao wana athari kubwa sana kwa wanadamu. Kwa hiyo inatakiwa Waislamu na wale wasio Waislamu tuchukue haya mafundisho tuyaweke katika matendo yetu. Yaani ulichoelekezwa juu ya kuingia chooni, juu ya unachotakiwa kufanya chooni, usifanye hiki, usifanye hiki. Hebu jaribu sana kuyazingatia hayo, utakuwa umenusurika na madhara haya, kwa sababu wengi sana wameathirika, lakini kwa kukosa elimu. Wengi wameathirika na majini hawa chooni kwa kukosa elimu kabisa. Kwa sababu ya kukosa elimu, watu wanaanguka chooni, unakuwa ugonjwa, watu wanaanguka mabafuni, unakuwa ugonjwa. Na ukiona bafuni ni karibu na ni padogo tu sana, kwa nini bafuni ndio uwe ugonjwa? Kwa nini sehemu zingine usiwe ugonjwa? Kwa nini mtu anaweza kuanguka popote barabarani, kwenye mti, bado akainuka na akasurvive? Lakini kwa nini mtu akianguka chooni unakuwa ni ugonjwa? Ni haya tumezungumza kwenye namba moja sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii huduma ya kwanza hiyo tunaendelea kueleza huduma ya kwanza ya mtu aliyedondoka chooni, afanywe dua tu basi, afanywe dua. Wallahi ladhimu hii shida inaweza ikaisha siku hiyo hiyo na kakaa sawa. Lakini haya mambo ya kuanzia hospitali, unakwenda hospitali kwanza wanapima, wanafanyaje, hawezi kuona ugonjwa, hamna. Sana sana ataona mapigo ya moyo yameshuka, yamepanda, na atakushauri kuacha mawazo, punguza mawazo, fanya mazoezi, kula vyakula hivi, ndicho hicho atakushauri, kwa sababu hajaona ugonjwa na hawezi kuona huo ugonjwa kwa sababu ni shetani wa kijini ambaye anatakiwa aondoshe kwa dua. Kwa ndugu zangu Waislamu, nakuombeni sana myazingatie hayo. Wale ambao mmekushaathirika na wadudu hawa, basi mnaweza mkatutafuta katika sifuri namba sifuri kwa ajili ya msaada zaidi, ima tutakupa mawazo, ima wewe mwenyewe tutakuelekeza namna gani unaweza ukamuondosha huyo shetani kama utaweza. Kama usipoweza, basi tunaweza tukakuhudumia kwa njia yoyote, tunakuhudumia kwa njia ya simu, tunaweza vyovyote vile ambavyo wewe mwenyewe utaona ni rahisi. Na nakuombeni sana msubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kututia nguvu sana na kutupa support juu ya huduma hii, na pia mshare kwa katika magrupu, na ili wengine pia wapate faida, na pia comment zenu au na like pia ili kututia nguvu kabisa. Sasa comment ni muhimu kabisa ili kusudi ili tuone kwamba ni kipi tukiweke sawa, ili tukiweke sawa.
Maana sisi ni wanadamu, alikamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wote ni watu wa kukosea kosea, na mtu asiingie kwenye channel hii kwa ajili ya kutafuta makosa tu, hapana. Utakuwa unitendei haki, uitendei haki channel yetu. Allah ndio mkamilifu tu, mwanadamu lazima akosee kosee. Kwa hiyo nakuombeni sana subscribe channel yetu, na kwa ukituhitaji piga 0767 68 48 18 au 0621 047 314. Utakuwa umetupata na tutakushauri namna gani unatakiwa uondokane na tatizo hilo ambalo tayari limekwisha kusibu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhra ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha ha ha.